Queen Door Lodge ni hoteli nzuri ya kisasa iliyozungukwa na mandhari nzuri ya kuvutia. Pia vyumba vyetu ni vizuri na vya kisasa. Vyumba vyetu ni safe container, ikiwemo vyoo vizuri na vya kisasa.
Queen Doll Hotel ina sehemu nzuri ya kulia chakula inayoweza kukufanya wewe mteja wetu kupata chakula ndani ya Queen Doll Hotel.
Queen Door Hotel tunatoa ofa kwa wateja wetu ikiwemo dawa ya meno, mswaki, chai, maji ya kunywa pamoja na usafiri bure.
Pia Queen Doll Hotel tunasema ulinzi kwetu kwa mteja ni jukumu letu. Queen Doll Hotel tuna CCTV kamera, milango yetu yote inatumia card maalum. Tunapatikana Tunduma Chapwa, mkabala na Panon Shell.
Kwa mawasiliano 0754 45 77 31 au 0769 55 67 09. Queen Door Lodge, the place of comfort.
Queen Doll Lodge, the place of
Leo ninacho kitu kitakachotusaidia kuishi maisha ya ushindi. Namba moja, ni lazima uwe mtu wa kujiamini. Sema kujiamini. Sema kujiamini. Namba mbili, usiwe mwenye hofu. Amen. Amen. Chochote unachokiona mbele yako cha kukutisha usikiogope. Kuna mtu haelewi, chochote unachokiona mbele yako cha kukutisha usikiogope. Haleluya, haleluya. Na hizo ndio kanuni za Mungu. Huwezi kujiita nimeokoka kama una roho za mashaka, kama una roho za hofu, kama una roho za uoga. Hicho Mungu hakitaki. Mwambie mwenzio, hicho Mungu hakitaki. Anataka shujaa. Muulize Gideoni, muulize Elia, anataka mashujaa. Mashujaa, mashujaa wanaangalia mbele, hawaangalii nyuma. Matokeo ya mbele ni nini? Haijalishi kuna baya au zuri, wao huko ndiko wanakokwenda. Pigia Yesu makofi mengi. Amen, haleluya. Lakini nataka nikwambie leo, lazima tujitenganishe na marafiki wenye hofu, marafiki wenye mashaka, marafiki wanaweza kusababisha kurudisha nyuma, marafiki wanaweza kusababisha wewe usiendelee mbele. Lazima leo tusimame tuone nini ambacho kinaweza kutusaidia tusonge mbele bila kuwa na hofu. Amen. Tuangalie Biblia katika kitabu cha Hesabu. Hesabu. Wakati yani usiwe kama andika kichwa, andika yani wewe mwenyewe, sitakuwa na rafiki wa kunisababishia hofu, hofu ya kunirudisha nyuma. Yaani niandikie mwenyewe, sitakuwa na rafiki. Maanake kuanzia leo anayesababishia hofu ya kurudi nyuma. Mwangalie mwenzio wakati unaandika, mwangalie mwenzio, mwambie.
Za nchi.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi.
Mwisho wa siku.
Umesoma ngapi? Kuanzia mstari wa ngapi? Hesabu 13.
Mstari wa 25.
Twende pale.
Amen. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi.
Mwisho wa siku 40.
Mwisho wa siku 40.
Wakaenda wakafika kwa Musa
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote kwa wana wa Israeli
na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani
katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
huko Kadeshi, wakawaletea habari.
Wakawaletea habari. Sema habari, sema habari. Wakawaletea habari. Walioleta habari ni wale waliotuma kwenda kuipeleleza nchi. Ehe.
Wao na mkutano wote
Wao na makutano yote Pamoja na hayo
Tuliwaona wana wa Anaki.
tuliwaona wana wa Anaki,
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani karibu na bahari.
Kalebu akawatuliza watu.
Tulia hapa, usiendelee hapo kwa Kalebu. Biblia inasema wakaleta taarifa, sema taarifa, maanake wakaleta habari. Cha kwanza wakatanguliza kuleta habari njema, wakaeleza kwa habari ya yale walioyakuta kwenye nchi, wakasema mji ule ni mzuri, una matunda mazuri, una maziwa, una kila kitu, tutakwenda kufaidi kama tukiingia. Wakaonyesha baadhi ya matunda. Amen. Amen. Ndio maana unapomtuma mtu kwenda kupeleleza lazima awe hodari na jasiri. Amen. Lakini ukituma watu wanne watatu, lazima kuna dhaifu yupo. Amen. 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 Biblia inasema na matunda yake ndiyo haya. Wakamwonyesha matunda mazuri. Oh my God. Mtu anapotaka kukudhoofisha, aanzi kusema mabaya kwanza, anaanza na mazuri yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa anachosema. Mtu anapotaka kukudhoofisha imani yako, haanzi na mazuri kwanza, haanzi na mabaya kwanza, anaanza na mazuri kwanza. Musa wakaanza na mazuri kwamba nchi ile ina matunda mazuri na yenyewe ndio haya hapa. Wataanza na wewe, wewe ni mtu mzuri sana, ila ukiona mtu anasema ila, mwambie ishi hapo hapo. Mara mmesema mimi ni mtu mzuri mwenye matunda mazuri, kwenye ila ishi hapo hapo. Mimi ni mti wenye matunda mazuri, ila sitaki. Amen. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Biblia inasema wakasimulia habari za matunda mazuri, ila wakaanza, ila kuna watu hodari wa vita. Maana yake wakasahau, wameishamwambia Musa nchi ile ina matunda mazuri, na walipomwambia Musa nchi ile ina matunda mazuri, Musa akaamini lazima tuingie. Maana Musa hakuwatuma kwa ajili yake, Musa aliwatuma kwa agizo la Mungu. Ukianza kusoma ule mstari wa kwanza 13 unaeleza Mungu akamwambia Musa, watume wakaipeleleza ile nchi, wakiipeleleza waangalie wingi wa watu, upana wa nchi na kila kilichomo. Mungu anamwambia Musa watume. Amen. Hawaambii kwamba mtaenda kupigana, ila anasema nenda mkapele, mkafanye nini? Mkafanye nini? Mkaipeleleze. Watume wakaipeleleze. Mungu anataka kujua, si kwamba Mungu hakujua ile nchi ilivyo, alijua, ila alitaka nao wakaone kama watapendezwa napo, wamwambie Mungu tuko tayari kweli. Lakini miongoni mwa wale waliotumwa kwenda kupeleleza walikuweko dhaifu. Unajua, ukikutana na mtu mwenye hekima anayemjua Mungu, utaishi maisha ya raha. Hata kama utapita kwenye misukosuko, mwenye hekima atakutuliza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio Biblia inasema hekima huangamiza maadui. Hekima inaua watesi. Hekima inasafisha maadui. Walichokitarajia utakitamka, wanakuta kuna hekima inatoka. Tuko salama, muwe na amani ya Kristo. Hekima inaangamiza Huwezi, yaani hatuwezi. Wakaanza kumtajia wababe wa ule mji. Sema wababe, sema wababe. Kuna mchawi alongolile ni hatari, kuna mganga kienyeji kamjusi ni hatari, yeye analala kwenye maji tu. Asema Wanefili, Wamaleki, wenye kukaa milimani, wengine kwenye mto, hawatoki huko, maanake wanamsimulia yale walioyaona. Musa aliingiwa na hofu, wameleta habari nzuri, mwisho wa habari wanaigeuza kuwa habari mbaya. Baadaye habari nzuri inabadilika kuwa habari mbaya. Lakini moyo wa Musa, maadamu alichaguliwa na Bwana, maadamu Mungu ndiye aliyemwita, moyo wa Musa ulikuwa shujaa, moyo wa Musa ulikuwa hodari, akatulia, akawasikiliza. Palikuwa na mtu mwenye hekima. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie, ukimkosa mtu mwenye hekima kwenye maisha yako unaweza ukafa. Katikati kukawa kuna mtu mwenye hekima. Musa hajajibu, Musa hajasema chochote, Musa hajaongea chochote. Wale jamaa wanaongea, wale watu ni mahodari, wale watu ni mashujaa, wengine wanakaa baharini, wengine wanakaa milimani. Waache wakakae milimani, waache wakae baharini, waache wakae kwenye vyombo, waache wakae popote. Ah, my God, Mungu wetu yupo. Sema yes, sema yes, sema yes, sema yes. Yaani ukiwa na Mungu una uhakika, ukiwa na Yesu una uhakika. Waende milimani, waende kwenye mapango, waende kwenye mshimo, waache waende. Sisi tunaye, sisi tunaye anaishi. Haleluya! Hapo sasa Biblia inasema Musa akatulia, anawasikilizia jamaa wenye hofu. Kati yao nani hodari ambaye miongoni mwao aliongozana nao? Jamaa akasema, sikiliza, wameleta habari. Biblia inasema Haruni akawatuliza Waisraeli. Maana walipopata hizo taarifa walianza kujikanyaga, itakuwaje sasa? Unaona Musa, mambo yako Musa, Musa, unaona Musa, mambo yako haya, kule kuna watu wanalala baharini, tutaweza kupambana nao kweli? Watu wanalala kwenye bahari, watu wanalala milimani, tutaweza Musa? Musa akatulia. Alafu Biblia inasema Haruni akawatuliza. Anza pale mwanangu.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Kalebu akawatuliza. Sasa huyu Kalebu alikuwa ni mzee mwenye umri na ni mzee ana upara makaba. Ule upara ulikuwa wa mawazo mema, sio mawazo mabaya. Upara mwingine ni wa matatizo, lakini upara wa Kalebu ulikuwa ni upara wa majibu ya watu. Biblia inasema Kalebu akawatuliza Waisraeli.
akasema,
Akasema, sikiliza sasa, unajua mwenye hekima, sikiliza maneno yake yanavyotia moyo.
na tupande Mara
Sikia, na tupande Mara. Yani awaambia kweli, yani pamoja na mazungumzo yao, Bwana amesema tuende Mara.
tukaitamalaki.
Anamwambia Musa, hawa wanaleta hizi habari wasenge hawa, twende tupande Mara tukaitamalaki. Yaani alichoamini ni kwamba Mungu alisema na Musa si muongo. Amen. Na wakati aliona yale matunda akasema haya lazima tukayale. Amen. Kuna kitu Mungu alisha kukuonyesha wakati wa kuzaliwa kwako, hata wakati wa ukubwa wako, kuna vitu Mungu alishavionyesha kwa maisha yako ya kwamba kuna mahali atakufikisha, kuna mahali utakwenda, kuna mahali utakuwa bosi, kuna mahali utakuwa mtawala, kuna mahali utakuwa kiongozi. Hiyo ndio ndoto ya Mungu kwako. Lakini wako watu waliokudhoofisha, wanasema utakufa. Waambie bado sijatawala.
Jirani yako mwambie